Tunafahamu kwamba dirisha dogo la usajili tayari limeshakwisha kufungwa, na kwa upande wa klabu ya Yanga wao walisajili wachezaji wawili ambaye ni Jonathan Ikangalombo pamoja na Patrick Israel Mwenda, ndio wachezaji ambao walitambulishwa na timu hiyo kama wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili. Sasa jambo ambalo hulifahamu ni kuhusiana na kipa mpya ambaye amesajiliwa na klabu ya Yanga lakini anaitumikia klabu ya Singida Black Stars, na yeye ni moja kati ya makipa ambao wamebadilisha uraia kutoka uraia wa Nigeria na kuwa raia wa Tanzania. Bwana, Singida Black Stars ilikamilisha usajili wa golikipa wa timu ya taifa ya Nigeria Amas Obasogie ambaye atacheza katika klabu hiyo kwa makubaliano maalum na klabu ya Yanga. Bwana, unaambiwa Yanga wamemsajili lakini wamemtoa kwa mkopo Singida Black Stars na atakwenda kuitumikia Yanga. Kwa hiyo goalkeeper Amas Obasogie ni Nigeria ambaye tayari sasa ni Mtanzania kutokana na taarifa ambayo ipo kwa sasa kwamba wachezaji wanne wa Singida Black Stars wamebadili uraia na kuwa raia wa Tanzania. Moja ya watu ambao wamebadilisha uraia ni huyu kipa ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Singida Black Stars, lakini akitumikia klabu ya Singida Black Stars kwa makubaliano na Yanga. Kwa hiyo Yanga ndio ambao wanamiliki kipa huyu, na hii si mara ya kwanza pengine kwa Singida Black Stars kufanya makubaliano haya na Yanga. Tunafahamu wakati Patrick Israel Mwenda anasajiliwa, taarifa zilizungumzwa kwamba amesajiliwa kwa mkopo wa miezi 6 kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars, na baadaye tukaona Yanga wakitoa taarifa kwamba wamekamilisha usajili wa moja kwa moja wa Patrick Israel Mwenda kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa na ushirikiano kwenye masuala mazima ya wachezaji, lakini pia nikukumbushe mchezaji mshambuliaji Joseph Guede ambaye alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya Yanga, mara baada ya kutokufanya vizuri ndani ya klabu ya Yanga alipelekwa kwa mkopo ndani ya klabu ya Singida Black Stars kutoka Yanga, na baadaye Singida Black Stars pia wakaachana naye kutokana na kile ambacho wao kama Singida Black Stars hawakuridhika nacho kutokana na kiwango kibovu. Kwa hiyo moja kati ya taarifa ambayo wengi pengine walikuwa hawafahamu na walikuwa wanafahamu kwamba Yanga wao wamekamilisha usajili wa wachezaji wawili tu ambaye ni Jonathan Ikangalombo kutoka ndani ya klabu ya AS Vita pamoja na Patrick Israel Mwenda, lakini fahamike kwamba pia kipa Amas Obasogie yeye pia ni mchezaji wa klabu ya Yanga, kipa wa klabu ya Yanga ambaye anaitumikia klabu ya Singida Black Stars kwa makubaliano. Lakini pia tuliona Hussein Masanza ambaye ni afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars akithibitisha hilo kwamba ni kweli wako na kipa Amas Obasogie, lakini yuko kwa makubaliano, lakini ni kipa wa klabu ya Yanga na yeye pia ni moja kati ya makipa ambao wamebadilisha uraia na kuwa raia wa Tanzania. Ukiachana na taarifa hiyo ya kipa Amas ambaye wengi walikuwa wanajua pengine ni kipa wa klabu ya Singida Black Stars, lakini kumbe yuko kwa makubaliano na klabu ya Yanga. Bwana, taarifa nyingine ndani ya klabu ya Yanga ni kuhusiana na aliyekuwa kiungo wa ushambuliaji wa klabu ya Azam Hafin Hamdun. Bwana, taarifa inazungumza kwamba katika dirisha dogo la usajili klabu ya Yanga ilimsajili aliyekuwa huyu kiungo wa ushambuliaji wa klabu ya Azam Hafin Hamdun. Bana, Hafin Hamdun amejiunga na klabu ya Yanga akitokea nchini Oman, lakini mpaka dirisha la usajili linafungwa Yanga hawakumtambulisha kinda huyu ama kiungo wa ushambuliaji huyu, lakini taarifa ni kwamba Yanga wamemsajili kwenye dirisha dogo la usajili. Lakini pia tukiwa tumesalia ndani ya klabu ya Yanga bana, baada ya dirisha dogo pia kukamilisha usajili wa winga mshambuliaji Jonathan Ikangalombo pamoja na Patrick Israel Mwenda na dirisha kuweza kufungwa bwana, klabu ya Yanga itahamishia nguvu kwenye eneo la beki wa kati na kiungo wa kati. Jina namba moja kwenye kiungo wa kati ni Chave Onoya Sangana ambaye dirisha kubwa tabaki na mkataba wa mwaka mmoja pale Maniema Union. Baada ya kujaribu mara kadhaa kupata saini yake bila mafanikio, Yanga katika dirisha kubwa majeshi yao yote watahamishia Maniema kuweza kupata saini ya kiungo huyo wakati ambaye pia inasemekana ameshakwisha kuambia uongozi wa Maniema kuwa anataka changamoto mpya nje ya DR Congo. Kupungua kwa ukali wa mkataba wake ndio nguvu ambayo imewafanya Yanga kuendelea kumweka kwenye listi ya viungo ambao wako kwenye rada zao. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo inatokea ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia nikukumbushe Chavio Onoya Ni moja kati ya wachezaji ambao mara kadhaa kwenye madirisha ya usajili wamekuwa wakihusishwa na klabu ya Yanga. Kwenye dirisha kubwa la usajili lililopita ni moja pia kati ya wachezaji ambao walikuwa wanahusishwa, lakini kwenye dirisha dogo hivi la usajili ni moja pia kati ya majina ambayo yalikuwa yanatajwa. Kwa hiyo unaona pia kwamba Yanga ni kama wanahitaji saini ya Xavi Onoya. Kwa hiyo wanasubiria pia kuona dirisha kubwa lijalo, kwa sababu atakuwa amebakia na mkataba wa mwaka mmoja, pengine itawapa nguvu ya kuweza kuinasa saini yake, kwa sababu mara kadhaa ambapo amekuwa akimhitaji amekuwa na zaidi ya mkataba mwili ndani ya klabu ya Maniema Union. Kwa hiyo Yanga ni kama wanawinda hivi makali ya punguo ya mkataba wake, alafu waendeleze mapambano yao ya kuweza kutaka saini ya Xavi Onoya. Lakini ukiachana pia na taarifa hiyo, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga bwana zinaeleza kwamba Yanga wanamhitaji beki wa klabu ya Kaizer Chiefs. Unaambiwa Yanga imeaga michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini Chap kocha wa timu hiyo Sead Ramovic ameanza msako wa kikosi kipya kwa msimu ujao, akianza kupigania hesabu za beki wa Kaizer Chiefs Siphiwe Given Msimango mwenye umri wa miaka 28 ili kuja kutengeneza ukuta wa maana. Bwana, taarifa zinasema kuwa Ramovic ameshazungumza na beki huyo ambaye amekubali kuungana naye Yanga mwisho wa msimu huu, ambapo sasa hatua hiyo wameachua mabosi wa timu hiyo. Bana, ndani ya Kaizer Chiefs mambo hayaonyeshi kumwendea sawa Msimango baada ya Nabi kuonyesha kuwaamini mabeki wengine. Nahodha Inacio Miguel raia wa Angola anayecheza pamoja na mzawa Rushwin Dortley. Bana, kocha Nabi hamtumii sana beki huyo, kwani katika mechi 12 za mashindano yote alizocheza timu hiyo msimu huu alizoanza hazizidi tatu, kwa vile mara nyingi anaingia kama sabu. Bwana, hata hivyo pia Yanga endapo itataka kupata kwa haraka Masimango itahitajika kumnunua endapo Kaizer haitamwacha mwisho wa msimu huu, kwa kuwa msimu ukimalizika beki huyo atabakiza mwaka mmoja kwenye mkataba wake. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo iko ndani ya klabu ya Yanga juu ya beki Msimango kutoka ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs. Bana, pengine dili hili la Sid kumhitaji Msimango huenda likatika, kwa sababu tunafahamu Slamovic ni moja kati ya makocha ambao wamekuwa kwa muda mrefu kwenye ligi ya South Africa akiwa na klabu ya huko. Kwa hiyo lakini pia kuwepo kwa Nabi kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs, kwa sababu ni moja kati ya makocha ambao wamepita kwenye ndani ya klabu ya Yanga, huenda pia kukarahisisha dili la Msimango kutua ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri na kuona kama pengine dili hili la Msimango beki kisiki kutoka ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs litatiki ndani ya klabu ya Yanga kwa sababu ya Slamovic kuona pengine anahitaji kuongeza beki mwingine wakati kwenye eneo la timu yake. Tunafahamu kwenye eneo la Yanga linaongozwa na Job pamoja na Baka ambao mara kadhaa amekuwa akicheza pacha. Bakari Nondo Mwamnyeto ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia wameonekana kuondoka taratibu kwenye kikosi kutokana na kutokutumika kwa Sead Ramovic. Kwa hiyo Sead Ramovic anaamua kuongeza beki mwingine ili kuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.